Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Nina imani umzima na uweli wa afya kabisa, na tunamshukuru Mungu kwa sababu siku ya leo ametupa neema kukutanika katika kipindi chetu kingine, kipindi cha watoto. Leo hii ninayo furaha kukualika katika kipindi chetu cha watoto, na kama unavyoona watoto wana furaha mahali hapa, na kama unavyoona Mungu ametubariki siku ya leo. Siko peke yangu, Mungu amenijalia kabisa kuwa na mwalimu mwenzangu. Kwa majina yangu mimi naitwa Mwalimu Linus Oscar. Kwa kweli nina furaha sana kukukaribisha ufuatane nasi katika kipindi cha leo. Sasa kabla tujaendelea, nimkaribishe tena mwalimu mwenzangu naye ajitambulishe jina lake. Karibu mwalimu.
Asante sana mwalimu. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Georgia Kahangwa. Karibu.
Na kama ulivyosikia jina la mwalimu, na hapa tunao watoto, na watoto wanatamani sana kukupa kile ambacho Mungu amewajalia mioyoni mwao siku ya leo. Lakini sasa kabla hatujaendelea, nitawakaribisha nao wajitambulishe. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Octavian Diocles, karibu.
Kwa majina yangu naitwa Sharon Antidius, asanteni.
Naitwa Lepius Benedicto, asante.
Kwa majina naitwa Aidan Deogratias, Mungu awabariki.
Kwa majina yangu naitwa Rebecca, asante.
Kwa majina yangu naitwa Kevin Julius, asanteni.
Kwa majina yangu naitwa Esther Baraka, karibuni.
Kwa majina naitwa Davis Deusi, asante.
Kwa majina yangu naitwa Frida Daudi, karibuni.
Kwa jina naitwa Baraka Danus.
Mtazamaji, kama ulivyoona watoto wakijitambulisha, wako tayari kwa ajili ya kipindi. Hawa ni CWI kama unavyowaona, na watoto labda niwaulize, CWI ni nini? Naweza mkasema maana ya CWI? CWI ni nini?
CWI kirefu chake ni Chipukizi wa Injili.
Okay, vizuri sana. CWI?
Chipukizi wa Injili.
Chipukizi wa Injili.
CWI.
Ehe.
Tunaanza na Bwana.
Ehe.
Tunachipuka na Injili.
Ehe.
Mpaka tutakapokuwa wazee.
Mpaka tutakapokuwa wazee. Kanisa langu?
Kanisa langu.
Ehe.
EAGT yetu.
Ehe.
Habari njema kwa wote.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kwamba watoto wamejitambulisha, wamesema wao ni CWI na yote yaliyofanyika. Sasa wametuandalia kitu leo watoto, na kama unavyoona leo watoto wametuandalia mawe matano laini ya Daudi. Inashangaza. Mawe matano laini ya Daudi. Na ndani ya mawe matano laini ya Daudi kuna nini? Na ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 40, neno la Mungu linasema Daudi alitwaa fimbo na akajitwalia mawe matano laini. Watoto leo wanaenda kutuambia mawe matano laini. Sasa kabla hatujaendelea, tamkaribisha mmoja wetu aombe. Ehe, karibu mtoto.
Tunakushukuru Mungu wetu mfalme amani, umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Hata tunapoanza, Mungu ukasimama na kutetea, ukafanya na ukazidi kufanya kupitia neno hili, kupitia mawe haya Yesu, ukazidi kuwafundisha na wengine wakafanya na wakatekeleze. Amen.
Najua wewe mtazamaji unayo shauku ya kutaka kujua nini maana ya haya mawe matano laini ya Daudi. Na wewe unaitufuatilia katika mitandao ya kijamii na wewe unatufuatilia kupitia televisheni yetu, unatamani kujua. Sasa mwalimu, kuna mawe matano mahali hapa. Ehe, karibu mwalimu, utukaribishie jiwe la kwanza.
Ameni watoto. Sasa nitakaribisha yule ambaye ana jiwe la kwanza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nitaenda kulitaja jiwe la kwanza la Daudi alilolitumia ambalo linatoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14, Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Katika jiwe hili linalotoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili, tunajifunza kwamba Mungu wetu ni Mungu wa rehema, na kwenye mambo tunayofanya kila siku, kwa sababu sisi wanadamu tunamkosea Mungu kila siku, lakini Mungu yeye anatusamehe. Hamna kitu ambacho tumekitenda kwa Mungu akakataa kutusamehe. Amina. Na hapa kwenye mstari amesema kwamba ikiwa watu wake walioitwa kwa jina lake watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wa Mungu.
Na ukiangalia watu hao walioitwa ni wakina nani? Ni sisi hapa. Ni mtazamaji unayetutazama sasa hivi. Ni mtu yeyote aliyeokoka. Ni mtu aliyeitwa kwa nani? Kwa jina la Bwana. Anasema kwamba tukijinyenyekesha na kuomba katika matatizo yoyote, iwe ni ya kwetu sisi binafsi au ni ya nchi. Mfano kwetu binafsi, labda una shida, ukijinyenyekesha na kuomba, Mungu anasikia sauti yako toka mbinguni. Yamkini umetenda dhambi, Mungu anakusamehe. Yamkini una shida yoyote, Mungu anakusikiliza. Kadhalika iwe ni matatizo ya nchi, mfano nchi imetenda dhambi au kuna mambo sio mazuri, umwagaji wa damu unatendeka katika nchi yetu. Amina. Kwa sababu kila siku tunasikia kwenye vyombo vya habari mauaji, kila siku unasikia mauaji, vifo, rushwa, ufisadi, mambo ambayo sio mazuri. Lakini Mungu anasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, ndipo mimi nitasikia kutoka mbinguni kuwaponya dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwamba sisi kama Tanzania tukipiga magoti tukamwomba Mungu, kama watu waliokoka tukamwomba kwa ajili ya nchi yetu, tukamsihi Bwana, anaisamee nchi yetu na anaiponya dhambi ya nchi yetu. Amina. Hata ukiangalia mfano wa nchi ya Ninawi, ni nchi ambayo ilikuwa imejaa maovu. Wale watu walikuwa wanatenda dhambi sana, lakini Mungu alikuwa kwamba sio kwamba alikuwa anashindwa kuiangamiza ile nchi dakika moja, lakini alimtuma mtumishi wake, alivyowafundisha wale watu, wale watu wakamtafuta Mungu yule ambaye alikuwa amemwacha, wakajinyenyekesha na kuomba, ndipo Mungu aliwasamehe na ile nchi ikaendelea. Amina. Asanteni.
Hey, tumpigie makofi. Ama kwa hakika kwa jiwe hili Goliati lazima adondoke, si ndio? Ehe, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Sasa baada ya hapo tunaenda kuangalia na kusikiliza jiwe la pili, jiwe la pili la Daudi. Karibu jiwe la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaenda kusema jiwe la pili la Daudi ambalo linatoka katika Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Nalo linasema, kwa sababu umemkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alifufuka katika wafu, utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili jiwe la Daudi linalotoka katika Warumi sura ya 10 mstari wa 9, mimi nimejifunza mambo mengi, ambapo nimejifunza ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukaamini moyoni mwako ya kuwa Yesu alifufuka katika wafu, utaokolewa, utawekwa huru na pia utapata uzima wa milele. Katika hii Warumi tunajifunza mambo mengi. Kwa hiyo tunabidi tumkiri Yesu, tuache njia zetu mbaya na tumwamini moyoni mwetu ya kuwa Yesu alifufuka katika wafu na pia yeye ndo mkombozi wa wanadamu. Kwa hiyo tukiamini hivyo tutaokoka, tutakuwa huru katika maisha yetu. Amina. Asanteni.
Ame vizuri sana jiwe la pili, kama unavyosikiliza mtazamaji, tukimkiri Yesu kwa kinywa, kwa maana wokovu inatakiwa ukiri wewe mwenyewe kwa kinywa chako, ndipo unampokea Kristo Yesu Bwana. Mungu awabariki watazamaji, tunaendelea na jiwe la tatu. Karibu jiwe la tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusema jiwe la tatu la Daudi linalotoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 4 hadi wa 10. Naye inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah Bwana, Ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana usiogope kwa sababu ya hao, maana na mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Huu mstari mimi naupenda kwa sababu Unatufundisha kwamba Mungu hana ubaguzi kwa watoto wala watu wazima. Kwa sababu hapo inatuonyesha kwamba Yeremia alitaka kutumwa na Mungu, lakini yeye alijiona ni mtoto kwamba hawezi. Lakini Mungu anatuonyesha hapa kwamba Mungu anaweza kutia watoto wote, kuwatia moyo kwamba wanaweza. Amin.
Vizuri sana. Kevin amesema kwamba Mungu anaweza kumuita mtu yeyote amtumikie, haijalishi ni mdogo au ni mkubwa. Ili jiwe linatutia moyo sisi tulioitwa kumtumikia Mungu, au wewe ambaye tayari una wito lakini una mashaka kwamba utaanzaje kumtumikia Mungu. Neno la Mungu linatuhakikishia kabisa kwamba Yeremia alipoona kwamba yeye hawezi, Mungu alimwambia usiogope, na akayatia maneno yake kinywani mwa Yeremia na akamwambia nitakutuma kule nilipokusudia. Na neno la Mungu mahali pengine linasema kwamba hakuna askari anayeweza kwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe, kwa maana tukiitwa na Mungu, yeye mwenyewe anahusika na utumishi wetu, anatuelekeza ni wapi tufanye, haijalishi tuna umri gani, tuna hali gani, tuko maeneo gani, Mungu mwenyewe anahusika na utumishi wetu. Mungu awabariki. Karibu jiwe la nne.
Sasa naanza kuelewa maana ya haya mawe. Mwalimu, wakati tunaanza kipindi, kwa sielewi jiwe la namna gani. Sasa kumbe naelewa, kumbe jiwe jingine linaniasa kwamba mimi kama mtoto au mtoto anayetusikiliza nyumbani anaweza akatumiwa na Mungu. I say, inashangaza sana. Amina. Sasa wakati tutakwenda kusikiliza jiwe la nne, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, jamani, mwenye jiwe la nne, mwenye jiwe la nne. Haya, Mungu akubariki sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuisema jiwe la nne la Daudi, jiwe la nne la Daudi. Na kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, nayo inasema, jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa hilo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na ile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Katika huo mstari tunajifunza ya kwamba sisi tuliookoka ni lazima majaribu ni lazima, hatuwezi kuyaepuka, lakini yale majaribu tunayaepukaje? Hapa amesema Mungu ni mwaminifu ambaye hatatuacha tujaribiwe. Kwa hiyo katika ile jaribu ambalo unalo, kwa mfano unajaribu umetafuta kazi kwa muda mrefu haujapata kazi, umetafuta mtoto kwa muda mrefu haujapata, lakini nikushauri ya kwamba usimwache Mungu katika ile jaribu. Mungu atatokeza mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Asanteni.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, jiwe la nne linatuasa kwamba tunapojaribiwa tusiogope. Hebu tunapojaribiwa tufike mahali tumwamini Mungu, yeye ambaye anaweza akatutoa katika hayo majaribu. Unajua, jaribu linapokuja mbele zako mpenzi mtazamaji, ni kwamba Mungu analiruhusu, lakini ni sawasawa na uwezo wako, ni sawasawa na saizi yako. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa. Kimsingi, unapojaribiwa ndio muda wa kujisogeza karibu na Mungu, ndio muda wa kumtafuta Mungu, ili lile Mungu alilokusudia. Mungu alisema tukijaribiwa anatuinua. Kwa hiyo unapojaribiwa usiogope kujaribiwa, unapojaribiwa Mungu atakuinua. Kwa hiyo sante kwa jiwe la nne, na tunaendelea kumuona Mungu katika mawe haya manne. Karibu sana mwenye jiwe la tano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo naenda kusema jiwe la Daudi laini la tano toka Samueli wa kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 46 mpaka mstari wa 51, nayo inasema, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa anga na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, nayo jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, na naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkononi mwake mfukoni, akatwaa umo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, Akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake akaufuata laini mwake, akamuua. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Mstari nimeupenda kwa sababu Mungu anaonyesha hapa kwamba ajali ya kijana mdogo wala mkubwa. Goliathi alimdharau Daudi kwa kuwa ni kijana mdogo, lakini Mungu alimpa ushujaa. Hakuwa na upanga wala kitu chochote. Yeye alimshinda Goliathi kwa neno la Mungu.
Vizuri sana Rebeka kwa jiwe la tano. Sasa mimi nataka kuuliza swali kwenu ninyi watoto CWI, si ndio? Katika hili jiwe la tano mmejifunza nini? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi katika hili jiwe la tano nimejifunza kuwa na ujasiri kama Daudi alivyokuwa ana ujasiri wa kwenda kupambana na mtu mkubwa, lakini alianza akaomba kwa Mungu ili aweze kushindana na mtu ambaye alikuwa hawezi, hata viongozi wao wenyewe walianza kwanza wanamdharau, hata na mtu aliyokuwa anapambana naye alikuwa anamdharau, lakini yeye alikuwa na ujasiri wa kupambana kwamba ana uwezo wa kumuua huyu mtu kupitia jina la Yesu. Amen.
Vizuri, anasema Daudi hata kama alidharaulika, yeye aliendelea kusimama na imani kwa sababu alijua Mungu atafanya, Mungu aliye naye atafanya. Na katika imani hiyo tunaona Daudi alimshinda Goliati. Mwingine, mchango mwingine kuhusu jiwe la tano.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza kuwa Mungu hawezi kumwacha mtoto wake hata kama ni mdogo au ni mkubwa. Asante.
Anasema Mungu hawezi kumwacha mtu wake, haijalishi umri. Daudi alikuwa mdogo, lakini kwa imani alisimama na Mungu akasimama pamoja naye, na tunaona ushindi mkubwa katika Israeli. Goliati alitisha sana, hata wale askari mashujaa waliogopa wakiwa na mfalme Sauli, lakini Daudi kwa sababu alisimama na Bwana na katika umri wake ule bado akamshinda yule Mfilisti. Mungu awabariki sana. Mtazamaji, kama ulivyosikia watoto wakizungumza kwa habari ya mawe matano ya Daudi, mwalimu, nimejifunza kitu. Kumbe yale mawe ni neno la Mungu. Mimi sikujua. Ninashukuru sana kwa kipindi hiki, nimeelewa kwamba kumbe katika jambo lolote, katika hali yoyote ninayokuwa nayo mimi ninayemjua Bwana, mtu yeyote ambaye umeumbwa kwa sura ya Mungu, lolote katika maisha yako litumie neno la Mungu. Hata lile jiwe la mwisho. Mtoto amezungumza habari ya Daudi. Daudi alipata ujasiri kwa sababu alilijua neno la Mungu. Wanasema ku experience utendaji wa Mungu. Akalitumia neno na alimwambia Goliati, unanijia kwa fumo, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na kwa ujasiri huo wa neno la Mungu akamshinda Goliati. Nikwambie mtazamaji wangu kwamba katika jambo lolote ukisimama tu kwa ujasiri ukalitamka neno la Mungu katika lile jambo, hakika utayaona majibu ya Mungu. Mungu awabariki sana. Na kwa jinsi hiyo mtazamaji, tunakuaga kwa sababu tumefika mwisho, lakini kabla hatujakuaga tutaenda kuahirisha kipindi chetu kwa maombi.
Tufumbe macho tunapoenda kuahirisha kipindi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana kwa sababu umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza kipindi hiki hadi mwisho. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyeshiriki katika kipindi hiki. Mungu wa mbinguni, naomba kupitia kipindi hiki Bwana ukaiponye nchi yetu, ukaliponye kanisa lako. Bwana, kila mmoja mmoja aliyefuatilia kipindi hiki Bwana akapokee badiliko la ndani. Tusaidie Bwana mfalme amani katika jina la Yesu. Bwana mfalme amani, kila mmoja mmoja atakayeenda kufuatilia kipindi hiki akapokee mafunzo na badiliko la moyo wake. Katika jina la Yesu Kristo Bwana tunakuomba tukikuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu aliyetupa nafasi nyingine tena ya kukutana siku hii ya leo kwenye kipindi hiki kizuri cha watoto, na mimi mwalimu wako Mwalimu Stella Mwakingili. Ninamshukuru Mungu kwa kuungana nawe pia siku hii ya leo. Mungu amekulinda, Mungu amekutunza. Basi nikukaribishe sana kuendelea kujifunza kwa habari ya malezi ya watoto. Na kama nilivyokuahidi katika kipindi kilichopita, leo tutaenda kujifunza kwa habari ya malezi ya mzazi mmoja. Malezi ya mzazi mmoja. Bado ninatembea na kile kichwa kikubwa cha nafasi ya mzazi katika malezi ya watoto. Nafasi ya mzazi katika malezi ya watoto. Na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa uzima, na kama kuna wale ambao wanaonitazama wanakuwa wanaumwa, ninawapa pole, lakini ninawaombea Mungu aweze kuwaponya na kuwawezesha kuendelea na majukumu mengine. Kabla sijaendelea kipindi hiki, naomba nikaombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, tunajiweka mikononi mwako, e Mungu wa Israeli. Tunapoendelea kujifunza habari za malezi ya watoto, naomba neema yako ikatufunike, unifunike mimi, lakini pia ukamfunike na mtazamaji huyu ambaye anaendelea kufuatilia kipindi hiki cha malezi ya watoto. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata neema ya kuwepo mahali hapa. Ninaomba neema yako Mungu wa Israeli ikapate kuwa pamoja naye, Roho yako Mtakatifu akapate kumfundisha. Mada zingine ni ngumu, mada zingine zinagusa maisha ya watu, lakini huko Roho Mtakatifu ufundishaye, unajua mahitaji ya kila mmoja wetu. Basi ninamweka mikononi mwako nikiamini Mungu tena kumfundisha katika jina la Yesu Kristo, naomba na kushukuru, amen. Basi mpendwa mtazamaji, kama nilivyojitambulisha, naitwa Mwalimu Stella Mwakingili, ninatokea kanisa la EAGT Chamwino Morogoro kwa mchungaji Peter Dennis, na utaendelea kuwa pamoja na mimi katika kipindi hiki ambacho nimetamani leo tujifunze kwa habari ya malezi ya watoto, lakini kwa habari ya malezi ya mzazi mmoja au single parenting. Hakunaga single parent kwa sababu hakuna mtoto aliyezaliwa na mzazi mmoja, lakini kila mtoto amezaliwa na wazazi wawili. Lakini inapokuja kwenye malezi ya watoto, kunaweza kuwa na sababu moja au nyingine ikafanya familia, watoto au mtoto kulelewa na mzazi mmoja. Kwa hiyo ninatamani siku ya leo tuweze kujifunza, tuweze kuchangia, tunaweza tukafanyaje. Inawezekana wewe ni mzazi lakini una mwenza wako, lakini pia unaweza ukawa mshauri, unaweza ukawa pia ni mwalimu mzuri kwa habari ya malezi ya mzazi mmoja, kwa sababu haya mambo yapo kwenye jamii, na tunapoendelea kujifunza, tunajifunza kwa ajili ya kufaidiana. Hata mimi naendelea kujifunza na naamini inawezekana nisimalize kila kitu kwa habari ya malezi ya watoto, lakini kadri tupatapo nafasi kujifunza, lazima tunajifunza, na ndio maana Biblia inasema hata Mungu anatufundisha ili tuweze kupata faida. Basi kwa kwanza niseme tu, kunaweza kukawa na sababu mbalimbali zinazoweza zikafanya familia ikapata kulelewa au watoto wakalelewa na mzazi mmoja. Wakati mwingine kuna vifo, kwa hiyo unakuta mtu ni mjane. Wakati mwingine unakuta kuna hali tu ya wanandoa kutengana ambayo inaweza pia ikasababisha watoto wakalelewa na mzazi mmoja. Kwa hiyo sio mbaya, inatokea katika mazingira kama hayo. Lakini sasa mimi nataka kuongea kama mtoto, kwa sababu mimi nafasi yangu hii niliyopo hapa ninazungumza kama mtoto. Sizungumzi kama mama, sizungumzi kama baba, sizungumzi kama mwalimu, sizungumzi kama mchungaji. Nataka nichukue nafasi ya kuwa mtoto. Kwa hiyo nataka niwaambie habari za watoto, na sisi kama wazazi ni kitu gani tunaweza tukakifanya. Aidha wewe ni baba lakini una watoto na wewe uko peke yako, au wewe ni mama lakini una watoto na uko peke yako. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, tutaangalia hapa. Kuna sababu nyingi kama nilivyosema ambazo zinaweza zikasababisha, lakini tunaweza kwenda kuangalia ni vitu gani ambavyo mzazi wa jinsia moja anapitia na vitu gani pia vya msingi ambavyo huyu mzazi anatakiwa kufanya kwa ajili ya watoto wake. Mpaka mzazi anaamua kulea watoto wake, ina maana ameamua kupambana kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo tusikosee wakati tunapoendelea kuwalea, kwa sababu watoto, mwingine anasema watoto hawa ndio kama mboni ya jicho langu, watoto hawa ni hivi, maana tayari umeshakuwa mzazi mmoja na wewe ndio msemaji wa mwisho kwa habari ya watoto wako. Kwa hiyo tunaposema single parenting au malezi ya mzazi mmoja, tunamaanisha kwamba wewe mzazi mmoja, uwe baba uwe mama, ndiye uliyechukua majukumu ya kulea watoto wako. Yaani wewe ndio final say. Yaani wewe ndio unayetoa kila kitu. Yaani watoto waleleweje, watoto waishije, wewe ndiye ambaye unasimamia hayo malezi. Kwa hiyo unatakiwa uweze kufanya kazi karibu kazi zote zinatakiwa kufanya. Wakati nilipokuwa nafundisha nafasi ya mzazi, kuna nafasi niliongea habari ya nafasi ya mwanamke. Yaani kwamba mwanamke kuna vitu amepewa vile vipawa ambavyo ni tofauti na mwanaume, ambavyo vinamsaidia yeye kuwa karibu zaidi na watoto kuliko mwanaume. Lakini nikasema hata kama ikitokea huyo mwanaume ni peke yake analea, bado tunategemea watoto wetu waendelee kuwa na tabia njema, watoto wetu waendelee kuwa wazuri, watoto wetu waendelee kuwa wa kutufaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa wewe kama mzazi ambaye ni jinsia tofauti, aidha wa kiume au wa kike, yaani wewe ni single parent, nitumie hilo neno, yaani wewe ni mzazi mmoja ndio unayelea, unatakiwa kuelewa kwamba peke yako kwanza ni ngumu kulea watoto kwa sababu ya majukumu ambayo Mungu ameyaweka kwa watoto wetu. Wewe ndio uhakikishe wanasoma, wewe ndio uhakikishe wanakula. Mimi nikiwa nafundisha malezi ya watoto siangalii kwamba yani natoa yani kwamba ile mentorship na ibaki tu au mahitaji yale ya msingi, zile basic need. Hapana, mimi huwa nikifundisha ninafundisha vyote, sigawi. Maana kulea ni kulea tu, aidha uwe unatoa basic needs au wewe uwe ni mentor, kote ni kulea na kuna mhitaji Bwana Yesu. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya uelewe kwamba kuna vizingiti vingi utakutana navyo, vizingiti vingi utakutana navyo, eka eka nyingi utakutana navyo, ambazo hautajifunza kwa siku moja kulea. Ndio maana utagundua kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao ni mzazi mmoja amefanikiwa kulea labda watoto wale wa mwishoni au wale wa mwanzoni. Kuna wakati kuna kuchoka, kuna wakati unaweza ukapata depression, kuna wakati unaona mambo hayaendi, lakini kinachotakiwa uelewe kwamba ni lazima mimi mzazi nijitahidi. Labda mzazi mwenzako hayupo, amefariki, lazima ujitahidi wewe mzazi kuwekeza kwa watoto wako. Labda mwingine inawezekana, unajua ninakuwa ninapata simu nyingi sana kwa habari ya malezi ya watoto. Mwingine anakuambia unajua, yani mimi ni kama tu mjane, baba akakimbia, ameacha familia, mama ameamua kuchukua jukumu la kulea watoto wako. Na wahanga wakubwa kwa kweli wa malezi ya mzazi mmoja ni wanawake, ni wanawake. Kwa hiyo ndio maana nataka tuongee. Nitaongea kama wewe ni mzazi wa mmoja lakini mwanamke, au ni mzazi mmoja ambaye ni mwanaume. Kwa hiyo unachotakiwa kwamba lazima utatafuta namna ya kujifunza kulea hao watoto. Mengine unayotakiwa kuyajua. Wengine wanasema usiongelee tu kwamba mzazi mmoja ina hasara. Sawa, inaweza kuwa ni faida kwa sababu wewe ndio utakuwa peke yako unayetoa maamuzi. Lakini katika hii dunia jamani, hakuna mtu anayeweza peke yake. Yaani hajawahi kutokea mtu akaweza peke yake. Hata Mungu mwenyewe tunaona kuna Mungu Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima kuna majukumu mengine mtu mwingine anatakiwa kukusaidia. Hata ukiwa peke yako uko single, lakini una watoto wako, utakuta mzigo mzito umemtwika mama yako, mzigo mzito umemtwika baba yako, mzigo mzito umepeleka kwa shemeji yako, kwa wifi yako, kwa nani. Kwa hiyo binadamu hakuna aliyewahi kufanikiwa kuwa peke yake kabisa akasema mimi nimelea watoto wangu peke yangu. Hapana. Mwingine ametua mzigo shuleni, anaamua tu mimi niko peke yangu, anachukua watoto anaenda kuwabwaga boarding. Kako la kwanza, kako la tatu, peleka boarding. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unachotakiwa kuelewa ni kwamba sawa, kunaweza kuwa na faida hiyo kwamba wewe ni msemaji wa mwisho, wewe ndio mtoa maamuzi, hakuna mzazi mwingine wa kukuingilia. Lakini zaidi katika yote kuna changamoto mbalimbali ambazo unaweza kukutana nazo. Hapa ndipo nataka tukae tujaribu kuangalia hizi changamoto. Unajua malezi ya watoto unaweza ukajua, yaani sisi tulio watu wazima, hata nyie mnaonitazama, utakuja kugundua kwamba malezi yamekuaffect kwa sehemu kubwa sana. Yaani malezi yamechukua sehemu kubwa ya maisha yako ulivyo.
Na katika hii jamii tunaweza tukaelewa kwamba huyu amelelewa na mama huyu, tunaweza tukaelewa huyu amelelewa na baba huyu, alafu pia unaweza ukajua huyu amelelewa na wazazi wawili. Kwa hiyo kwa sababu jamii imechangamana na watu wa aina mbalimbali, wa malezi mbalimbali kama hizo aina tatu, wengine wamelelewa kwa bibi, utajua kabisa huyu alilelewa na bibi yake huyu. Kwa hiyo kwa sababu hivi vitu vipo katika jamii yetu, na ndio maana tunaendelea kujifunza. Sasa baadhi ya changamoto ambazo zinaweza zikatokea, nimesema kwanza, sababu mojawapo inaweza ikawa kifo imesababisha wazazi walelewe na mzazi mmoja, lakini pia kuna kutengana kwa kawaida, baba yuko mkoa huu, mkoa huu, hawakutani kabisa, au wako kwenye kijiji kimoja, lakini mmoja ameamua kuchukua watoto. Lakini pia kuna namna nyingine, mtu anaweza kawa alizalishwa nyumbani. Na ninapenda kuongea pia na vijana katika haya mambo, wakati tunapoendelea kujifunza habari ya malezi ya mzazi mmoja. Hatuna muda wa kumlaumu mtu yeyote ambao ulizaa nyumbani, ambao ulitengana, ambao ulifanya namna yote. Hapa hatukulaumu hata kidogo. Lakini kwa wewe kijana unayenitazama, kuna mwingine anakaa anaona umri umeenda, anaamua tu kusema si bora nizae tu nyumbani. Ujue kuna jukumu pia la kulea. Na ukiangalia vizuri, wengi wa hawa vijana wamekimbia nyumbani, wameachia wazazi ndio wanaoendelea kulea watoto wao. Wamebaki tena wazazi wamelea mama yao, baba yao, wanaanza kulea na mjukuu. Kwa hiyo hivi vitu vipo, na sio kwamba mtoto akizaliwa atakosa mtu wa kumlea. Hapana, mtu wa kumlea atampata, lakini hata kuwa baba yake labda hata kuwa mama yake. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho utakutana nacho ambacho ni changamoto kubwa wakati unalea watoto au umekuwa na tunaita single parent, ni kuwa na matumizi makubwa. Yaani utakuwa na matumizi makubwa ya kipato wakati kipato kinachoingia ni kidogo. Unajua hii inapelekea nini? Kwa hiyo kutakuwa na mianya mingi ya kutoa hela. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na mianya mingi sana ya kutoa hela wakati hela inaingia kwenye mrija mmoja. Kinachotokea, baadhi ya familia, mzazi yule anaamua kuanza kuziba baadhi ya mirija. Maana yeye mwenyewe alipe bili za maji, yeye mwenyewe alipe kodi za nyumba, yeye mwenyewe anunue mahitaji ya nyumbani. Anaweza akajikuta akasema hapana, nasomesha mmoja, huyu mwingine akikua atawasomeshaga wenzake. Au atasema kwamba hapana, chakula hiki hivi na hivi. Yaani kuna vitu tu ambavyo wakati anapokuwa anafanya hivyo, kuna namna malezi na namna ya kumtekea mtoto kutakuwa kunapungua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umenielewa. Yaani matumizi ni mengi kuliko kipato. Lakini kama sio hivyo tu, kwa sababu hakuna mshauri wa matumizi ya pesa, hela nyingi sana inakuwa inatumika. Kwa hiyo ukija kwenye familia, na nimesema familia iwe ni mahali ambapo mtoto na wazazi wote tunaenjoy kuwa hapo nyumbani, panaweza pakawa na atmosphere tofauti na mzazi ambaye huyu baba ameleta hiki, mama ameleta hiki, mtoto anajifunza hiki kwa baba, mtoto anajifunza hiki kwa mama. Lakini inapotokea hivyo changamoto itakuhitaji Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, na usikate tamaa, Mungu atakuwezesha, kwa sababu yeye amekuwa ni baba wa yatima, yeye ndiye mume wa wajane, atakuwezesha. Jambo lingine ambalo linaweza likawa ni changamoto wakati unalea. Kumbuka nilifundisha habari ya tunda katika malezi. Kulikuwa tunda la furaha, kulikuwa na amani, utu wema, uvumilivu, kiasi, sijui fadhili. Unapokuwa single parent au utakapokuwa single katika malezi, moja ya kitu ambacho ni rahisi sana ni kupata depression, kupata msongo wa mawazo. Unaweza ukafanya kazi zaidi ya moja, wakati huo huo unakuwa na majukumu mengi ambayo yanakuzidia, unakuwa na kazi nyingi nyingi, utunze watoto. Kwa hiyo unaweza ukawa occupied, yani unakuwa umelemewa, depression inakuwa nyingi. Kwa hiyo kuna tunda pale unaliona, unaweza ukakosa tunda la furaha. Ukikosa tunda la furaha, nitaelezea huko mbele, haya matunda bado yanaendelea. Huyu mzazi akikosa tunda la furaha kwa sababu ya kulemewa na majukumu, anaanza kuacha nafasi kama mzazi kwa watoto wake. Anatamani mtu ampunguzie mzigo. Na hiyo ndio pia wakati mwingine, jambo la tatu ni kwamba huyu mzazi anaanza kukosa muda wa kuwa na watoto wake, kwa Sababu una kazi tatu, nyingine umeingia mchana, nyingine umeingia usiku, wengine wanabaki kama night zina shift, yeye anachukua tu na night za watu. Yaani watoto hawamuoni mzazi hata wiki nzima, mwezi mzima. Kwa hiyo kwenye malezi ya watoto utaona namna ambavyo inaanza kuwa changamoto. Au ndo umemwachia binti wa kazi, kijana wa kazi, anakaa na watoto muda mwingi, mzazi hauna kitu cha kupanda. Nilikushauri mpenzi mtazamaji kwamba wakati mwingine tunapokaa na watoto, tunapotengeneza zile stories, tunapokuwa tunafundisha, ndio muda mzuri wa kuwekeza vitu kwa watoto. Lakini unapokuwa peke yako mambo yanakuwa ni mengi sana. Yaani mzazi anakuwa, yaani nasema, yaani kichwa kinavurugwa, yaani hauelewi uguse lipi. Mtoto wa kwanza anakuja shuleni ada, mwingine anakuja uniform, mwingine anakuja naumwa kidole. Yaani unakuta umechanganyikiwa kwa sababu yale majukumu Mungu alishaweka watu kusaidiana katika majukumu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi hata katika hizo, ukiwa na kazi nyingi, ukiwa na majukumu mengi, lakini lazima utambue una watoto wako. Na kumbuka, ninataka kukutia moyo, kama wewe ni mzazi mmoja au watoto hawana mzazi mwingine, kwa hiyo na wao wanataka kufeel upendo wa wazazi wawili, wakati huo wana mzazi mmoja. Kwa hiyo wewe wanakutazama kama mama, wakati huo wanakutazama kama baba. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Wakati unatafuta majukumu, bado ukumbuke kwamba kuna watoto ambao wanatamani kuona kicheko cha mzazi, kuna kuona furaha, kutamani kuona neno la mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine nilishasema kwamba unaweza kuwa na muda mdogo sana wa kutumia na watoto wako, hakuna muda wa kujua hata mtoto yupi anaumwa, yupi haumwi. Hakuna muda wa kucheka, wa kucheza mpira, no time to cherish, no time of stories. Kwa hiyo watoto wanakuwepo wako kama wana majukumu. Sasa unakuja kwenye hili jambo la nne ninalotaka kuliongelea. Jambo lingine ambalo ni gumu sana ambalo linatokea kwa mzazi ambao ni mmoja ni hali ya upweke. Yaani Mungu asipokusaidia, umefiwa, umeachwa, namna yoyote tu, ulizalishwa, baba mtu akakataa watoto, hiyo ndio kesi nimekutana nazo nyingi. Kuna hali ya upweke ambayo inaingia kwenye moyo wa mzazi. Kuna hali ya ndani ya upweke inayoingia kwenye moyo wa mzazi. Na hali hii wakati mwingine inaweza ikawa inaleta chuki kwenye moyo wa mzazi. Kama inaleta chuki kwenye moyo wa mzazi, kwa hiyo inabeba maumivu kwenye moyo. Ndio vitu vikubwa ambavyo nilikuahidi kuongea na wewe mtazamaji wiki iliyopita, kwamba maumivu yale unaanza kuona kama yanakulemea, kwa hiyo unaanza kusumbuka nayo, kitu ambacho kinapelekea unaanza kuwaeleza na watoto wako, unaanza kuambia na watoto wako. Kwa hiyo tunachotamani wakati unapoendelea kupitia hayo unayopitia, tafadhali tunaomba usiwahamishie maumivu watoto wako, kwa sababu watoto wako ni hazina ya kipekee. Watoto wako ni hazina ya kipekee. Kwa hiyo haya maumivu unayokuwa nayo usiwahamishie watoto wako, kwa sababu na wenyewe watajisikia vibaya, sababu na wenyewe watakuwa naumia. Na afadhali kama unahadisia tu ukiwa na furaha kama story, lakini kama utakuwa na machungu kwamba ni wewe mtoto babako alikukataa tangu ukiwa mimba, hata hapa tu ulipofika imekuwa hivi, imekuwa hivi. Kwa hiyo na yeye ataanza kuumia. Kwa hiyo unatengeneza majeraha. Nimekutana na watu wazima ambao wamejeruhiwa kwenye malezi, imekuwa ngumu sana kusamehe. Na ni kweli kabisa, imekuwa ni ngumu sana kusamehe. Anakumbuka najua kwenye jamii mnaanza kuona mtu anasema babangu aliniacha, babangu simtaki, mamangu alinitelekeza, mama mtu aliondoka, alivyozaa huyo mtoto akaenda mjini sijui kutafuta kazi, hakurudi tena kijijini. Akirudi yule mtoto anamkataa mama yake, anamkataa babake. Kwa hiyo unaona anakuwa na maumivu. Kwa hiyo tutengeneze namna ambavyo unaweza kumlinda mtoto. Nilifundisha somo la kumlinda mtoto. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa kufanya ni kulinda ufahamu wa mwanao. Linda ufahamu wa mwanao, awe na akili njema. Kwa sababu mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 4, mtoto wa miaka 5, umeshamjaza maneno magumu, umeshamjaza ubaya babake, umeshamjaza ubaya mamake. Hapana. Wanatwika mizigo, unawatwisha mizigo mizito sana kwenye mioyo yao. Kwa hiyo siku hizi watu wanapambana sana. Sasa hivi tunaanza kuongelea sijui Afya ya akili. Lakini hizi afya za akili kama mtu tu amezipata utu uzimani inaweza kuwa afadhali, lakini mtu amehangaika, amepata tatizo la akili, la afya la akili tangu akiwa darasa la 5, la 3, la 2, form 1, itamsumbua sana. Kwa hiyo wewe mzazi mwenzangu, hata kama utakutana na mzazi mwenzio katika jamii tunazotoka, makanisani, makazini, tutiane moyo kwa ajili ya kuwasaidia watoto, kwa sababu kizazi tulicho nacho ndicho furaha yetu. Kwa hiyo watu wanapoendelea kupambana na kuachilia maumivu ya moyo, watu wanakufa ghafla. Siku hizi tunakuta mtu amekufa, ana mambo hajawahi kusema. Bwana asifiwe. Yaani kuna mambo ameshindwa kumwelezea mchungaji wake, lakini anamsumbua tangu utoto, alishakataliwa, alishafanya hivi. Kwa hiyo wewe mzazi msaidie sana mtoto asipate hizo shida. Lakini wakati mwingine huyu mzazi anaweza kawa katika hali ya uchungu na maumivu. Kuna maneno wazazi huwa wanaongea. Nilisema wakati fulani hivi, jinsi ya kumlinda mtoto, mlinde mtoto wako na maneno ya kinywa chako. Sasa kuna wengine wanakuta tunaweza hivi tukawa tunaongea tu, umekasirika, umekosa, yani umevurugwa tu na mambo mengine, una vitu vingi, lakini maneno kama haya yanaumiza sana watoto inapotokea kwa mzazi mmoja, mlezi mmoja niseme. Mfano, mnafikiri mimi nilitaka kuwa hivi? Tunaona baba mama amekasirika, anaambia mtoto wake, unafikiri mimi nilipenda kuwa hivi? Mwingine anaambia, yaani mnanisumbua sumbua, akili kama mama zenu, akili kama baba yako. Sasa yani huyu mtoto yani unamvuruga. Sasa babangu alikuwa na akili gani? Unampa kutafakari vitu ambavyo ni vigumu. Hivi baba alikuwaje? Wanaomba mahitaji, unaambia hebu nendeni kule kwa baba yenu, si yuko hai. Nendeni kwa mama yenu, mimi nimechoka. Lakini kumbuka wewe ndio unayekaa nao, wewe ndio unayewalea. Kwa maneno kama haya yanakuja wakati ambapo mzazi amekuwa na maumivu, amekuwa na chuki moyoni kwa sababu ya yale aliyotendewa na ile sababu. Unaona fukuza watoto, nendeni kaburini kwa baba yenu kule mkaombe ada. Unaweza ukafikiria hilo neno linamtoka mzazi, lakini ni kwa sababu wakati mwingine tunapitia, wakati mwingine tuna mambo mengi vichwani, lakini Mungu atusaidie. Huwa siku zote ninasema bila Mungu kulea watoto hatutaweza. Na hata wewe unayenitazama, ninajua kuna eneo unamhitaji Mungu. Lakini niliongea wakati ule wa kipindi kilichopita kwamba Mungu ameahidi nywele za Samsoni zinaenda kuota tena. Kama Samsoni alirudishiwa nguvu, japo alikosea kuomba, ninaamini kabisa Mungu atakusaidia. Kuna mambo mengine unawafukuza watoto, unasema nendeni kule ndugu zenu si wapo, lakini wewe ulishawachukua waende kwa mama mdogo, kwa mama mkubwa, kwa nani? Wakifika kule naye tena wanatuisha maneno mengine. Kwa wakati mwingine tuwatie moyo watoto wetu, lika yoyote unaoona, wawe ni wadogo jamani, wawe ni wakubwa, bado wanahitaji ile faraja ya kimungu, bado wanatamani kuona mama yao anasema nini, baba yao anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Hapo tunaona habari ya Ikabodi. Ikabodi, Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Hapo tunaona kwa habari ya Ikabodi. Nianze ule mstari wa 17. Biblia inasema yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Hizi ni habari ukianzia pale, anza ule mstari wa 15. Basi Eli umri wake umepata miaka 98 na macho yake yamepofuka hata asiweze kuona. Yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyookoka jeshini. Yaani Israeli walikuwa jeshini. Sasa alirudi mjumbe kutoa taarifa. Anamwambia Eli, Eli mzee, anamwambia sanduku la Bwana limechukuliwa.
Lakini pia na watoto wako wote wawili wameuliwa. Sasa unaona pale kwenye ule mstari wa 18, ikawa aliposikia sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa. Maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Sasa tunaenda ule mstari wa 19. Biblia inasema tena mkwewe, mke wa huyo Finehasi, wale waliofia vitani, alipokuwa mjamzito karibu na kuzaa, basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajinamisha akazaa, maana utungu wake ulifikiria. Hata 20, hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Lakini hakujibu wala hakumtazama. 21, akamwita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe, ongeza na shemeji yake. Nataka kusema nini hapa? Nataka kukuambia namna ambavyo uchungu, maumivu yanaweza kumpata mtu na kusababisha mambo mabaya. Ukiangalia tena unaona hapa kwamba taarifa mbaya, vitu vibaya vina impact mbaya. Wakati wa kifo cha Eli akaanguka akafa, baada ya kusikia watoto wake wamefanyaje? Wamekufa. Lakini baadaye unaona hapa mke wa Finehasi alikuwa mjamzito, anapozaa akamuita jina mtoto wake Ikabodi, kwa maana utukufu umeondoka. Unaona watu ambao wanatembea siku hizi na majina magumu. Kuna watu wanaitwa shida, kuna watu wanaitwa matatizo, kuna watu wanaitwa huzuni. Kwa hiyo nafasi ya mzazi ni kubwa sana. Sasa mtoa majina ni nani? Lakini tunaona mama Ikabodi anatoa hili neno. Kwa hiyo anatembea Ikabodi, kila anayemuona anamuona utukufu umeondoka, utukufu umeondoka, utukufu umeondoka. Kwa hiyo wakati wa machungu na maumivu, akili zisizotulia zina maamuzi yasiyoeleweka, zina maamuzi magumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nisome andiko lingine, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 15 mstari wa Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Pale utaangalia tunamuona pale Yabesi. Yabesi naye alipewa jina na mama yake wakati akiwa na huzuni. Kwa hiyo haya maneno niliyokuwa nasema hapa, mzazi anayoyaongea akiwa katika hali ya huzuni inaweza kumpata mzazi yoyote, lakini kwa sababu ya mzazi mmoja kuwa na changamoto nyingi, mstari wa 10 inasema, nianzie mstari wa 9. Naye Yabesi alikuwa mwenye hekima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Kwa mama ambaye pia anawezekana amepata mtoto nyumbani, mtoto aliyekataliwa, anaamua tu kumpa jina, sio riziki, matatizo. Yaani anatafuta tu jina lingine, lakini kama unaweza kumuita hata mwanao jina lingine zuri kabisa. Kwa hiyo unapokuwa mtu ambaye uko kwenye maumivu, uko kwenye shida, ni rahisi sana kumpa mtoto maneno magumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna jambo linakuwa linasumbua mzazi ambaye ni mlezi mmoja, ni ugumu wa kumnidhamisha mtoto, hasa wale wazazi ambao wazazi wao wako hai.
Bwana asifiwe. Wazazi wake wako hai. Inawezekana akasumbuka kuwanidhamisha kwa sababu kila anachoakanya. Kuna mzazi mmoja aliyekuniambia kila mwanae akimkanya anamwambia, utaniambia nini? Wewe mwenyewe ulinizaa nyumbani. Anamwambia usitoroke mwanangu, kuna jipya gani? Wewe mbona ulikuwa unatoroka? Unaona? Anakaa na watoto, yaani mama yeye ndio amesababisha, baba ndio amesababisha. Yaani baba alituzaazaa huko. Unaona? Kwa hiyo unapokaa na wale watoto wakati mwingine ukiwakusanya ni ngumu sana kucontrol tabia zao. Ni challenge ambayo anaweza kapata mzazi ambao ni mlezi mmoja. Yaani sasa wewe ambaye unanisikiliza unaweza ukasaidia vizuri kwenye malezi ya hawa watoto, kwa sababu haya mambo sio kwamba wanataka, yapo katika jamii, yapo. Unaweza ukasikia kwani wewe ndio msafi? Yaani unamkanya kitu anakwambia kwani wewe ndio msafi? Anakwambia hivi unanionya nini? Unanionya nini? Mama mmoja ananiambia, wewe mama naye ni mama wewe. Umetuzaa kila mtoto na baba yake. Kwa ni maneno ambayo yanarudi sasa kwa mzazi, yanamuumiza. Na mzazi je anasema nini kama hujawalaani? Lakini ujue tu ni changamoto ambayo unapitia wewe kama mzazi, lakini nafasi yako bado wapende watoto wako. Maana watoto wako ndo hazina yako, waombee. Ndio maana sisi ambao tunamjua Kristo, haya mambo bila Mungu hautaweza. Lakini lazima uwe ni mtu unayemtafuta Mungu akusaidie hata katika hicho kipindi, Mungu aweze kukupitisha. Lakini niamini na muamini huyu Mungu ninayemwamini kwamba pamoja na mambo yote hayo, ukiwalea uwe single usiwe single, lakini Mungu atakubarikia watoto wako. Kwa kama unapambana kwa ajili ya watoto wako, endelea kupambana. Endelea kupambana. Kama mzazi wa pili yupo, kuna kitu nataka kuongea hapa. Usiwakataze kwenda kwa mzazi wa pili. Kama wana mama yao, kama wana baba yao yupo hai, usiwakataze. Kwa sababu wengine unakuta alidanganywa. Usimdanganye. Jambo nyingine, usimdanganye. Kwa hiyo kama unataka kuwalea watoto, usiseme baba yenu alikufa wakati hajafa. Bado wataita, kuna vitu tu watavipa. Hata hiyo tu kujua baba yao yupo ni somo tosha kuliko kamwambia alikufa kumbe yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata ukiwakataza, alikuwa ananiambia mama mmoja, tulikuwa tunaongea, aliwakataza watoto wake kwenda kwa baba yake, baba zao, lakini akahangaika, akawasomesha, wakaenda vyuo, wakaenda wapi? Siku moja akaambiwa baba yenu yuko mahali fulani, walienda. Kwa hiyo una haja ya kuwakataza, una haja ya kuwakataza, wataenda. Wataenda. Nakwambia kweli wataenda. Na muulize mwingine jirani yako, wataenda. Kwa hiyo hutaweza kuwakataza, msiende kwa mama yenu, watakuwa wanasema wewe mamangu alinizaa, naenda, baba yangu alinizaa, anaenda. Usiwakataze kwenda kwa mzazi wa pili kama atamuhitaji kwenda, au mtoto mwenyewe kaamua kwenda, akwambia tu mama, mimi nataka kwenda kumsalimia baba. Baba yuko wapi? Kakuganda. Yuko wapi? Yuko Morogoro. Wewe huna nauli, ametafuta mwenyewe, mpe mahusia mazuri kama mzazi, anaenda. Kwa sababu ni mtu mzima, atakuwa anajielewa. Kuna umri pia kuwaruhusu kama hajahitajika, lakini kama amehitajika, wengine unaona wabana watoto wanawasomesha mpaka kwenye graduation, mzazi wa pili hajui. Yaani ni shida tupu. Lakini unachoweza kukifanya, usihangaike. Na kama yuko hai mshirikishe majukumu. Mimi ndio ushauri wangu, kwa sababu asomeshi, lakini wakipata kazi ataenda kuambia, unajua mimi ndo baba yenu, mimi ndo mama yenu, mjuaje mimi ndo mama yenu. Kwa hiyo wakati mwingine haya depression, matatizo manini, kama mzazi yuko hai, waambie watoto wako wako sekondari aweze kulipa ada. Unaweza kukuta kupitia hayo watoto wenu wakaunganisha. Sisi watoto huwa ni viungo. Birthday imetokea, mnakuja wazazi mnajikuta mko pamoja. Kwa hiyo usiwakataze. Unaweza ukifanya hivyo unawatengenezea watoto wako roho ya msamaha, roho ya kuachilia. Wanajifunza kuachilia, wanajifunza msamaha, wanakuja kushangaa Yaani mpaka watoto watakuja kusema aisee mama wewe kiboko, aisee wewe baba kiboko. Kwa tabia hizi za mama, umejitahidi. Unashangaa unatengeneza vijana super, unatengeneza mabinti ambao super, wanajua mama yao kweli alijitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea kuwa pamoja katika kipindi hiki cha watoto. Sijui kama tuko pamoja, lakini ninaamini Roho Mtakatifu kuna vitu anakufundisha. Na mimi nimemwomba Mungu akufundishe zaidi ya hivi ninavyoongea. Lakini jambo lingine, ikitokea wewe ni baba, ikitokea wewe ni mama, ni mlezi mmoja, tafadhali tunashauri watoto wako walelewe pia na jinsia nyingine. Yaani usiwahodi wewe peke yako. Yaani wewe ni mama, umekaa tu na watoto wako wa kike, umekaa tu na watoto wako wa kiume, waachilie. Yaani waachilie waende kwa kina anko, waende kwa kina nani, ili wajifunze. Mnajua kwenye familia ambazo tunazifahamu watoto wa kike huwa wanapenda sana baba zao. Sasa jaribu kufikiria, wewe ni mama sawa, ulipewa mimba na akaikataa. Mtoto amekuwa anataka kuanza shule, ndo ka kike, kako form 1, kako form gani, anatamani sana kujua babake ni nani. Sasa akajua ni nani, unafikiri kitatokea nini? Kuna siku tu atakutoroka. Kuna siku atakutoroka, ataenda, na akienda kuna vitu atajifunza na atakuwa binti mzuri. Wengi wetu ambao tumekataliwa kulelewa na mzazi wa jinsia fulani, hasa mfano binti ambaye hajalelewa na mwanaume, niseme mwanaume, ngoja nisiseme baba, kwa sababu kuna binti anaweza kama amelelewa na babu yake, kuna binti anaweza kama amelelewa na mjomba wake, lakini binti ambaye amelelewa na mama yake tu, kuna vitu huwa anakosa, anashindwa kuona thamani ya mwanaume. Binti huyo anaweza kupata changamoto sana ya kuolewa, au akiolewa anaondoka, anahisi kama vile kuna mtu fulani hivi, kuna gepu fulani halijajazwa. Kwa hiyo hata akiolewa ni mtu ambaye hawezi kuridhika hata siku moja. Yaani hajui struggle ya mama, hajui struggle ya baba. Ndivyo kwa hivyo kwa kijana ambaye amelelewa labda na mama tu au na baba tu, wakati mwingine hawezi kuona thamani ya mama. Yaani ni kijana wa hovyo, anaoa anaacha, anaoa anaacha, kwa sababu hajalelewa kuona thamani ya mwanamke. Kwa hiyo ndio maana hawa watoto tunataka tuwa expose kwenye jamii, wajichanganye shuleni, wajichanganye nyumbani. Lakini sasa kwa sababu muda mwingi wao watoto wanakaa nyumbani, tunajikuta sasa ni nafasi ya mzazi kumwacha mtoto wake aende kwenye ulimwengu ambao unafundishika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha mwanao analelewa na jinsia nyingine tofauti na wewe. Kama wewe ni mwanaume, kama una vijana wa kiume, hakikisha wako karibu na anti zao, wako karibu na mama mdogo, anawasoma, anajua kumbe wanawake wako hivi. Sio anakaa tu na baba, yani kakomaa tu na baba. Lakini pia hata kama mwingine anamwamini ambaye ni wa jinsia hiyo nyingine ya kwake au nyingine, akaende huko, waruhusu wanao, waruhusiwe kujifunza kutoka kwa wanaume wengine. Kama ni wewe ni baba na unakaa na mabinti, waruhusu wakakae, wajifunze tabia za kike, wajifunze tabia za kiume. Tunapata jamii ambayo ni njema sana. Pia inatusaidia kujua wanaume bora na wanawake bora, na jamii yetu inakuwa ni nzuri sana. Katika haya yote usisahau, nimesema unamhitaji Mungu aweze kukusaidia ili uweze kuendelea kuishi na ukiendelea kuwapenda watoto wako. Jitahidi sana katika mambo yote ambayo utakuwa unafanya. Watoto wako ni hazina. Usife moyo, usikate tamaa, usipate depression. Samehe kwa kumaanisha. Kwenye kitabu changu kilichoandika cha jinsi ya kuponya moyo ulioumiza, nimeandika ni lazima usamehe, uachilie kwa ajili yako mwenyewe. Nataka uachilie kwa ajili ya familia yako. Nataka uachilie kwa ajili ya watoto wako. Wewe ni labda mzazi mwingine alifariki, umebaki peke yako. Mungu akusaidie na akutie nguvu kwamba Mungu anaweza kukuponya, Mungu anaweza kukuwezesha. Maana sasa wewe ndio umebaki, ndiye mboni ya familia. Unatakiwa ujitahidi, jitie nguvu katika Bwana na yeye atakusaidia. Mpendwa mtazamaji, ninaamini umejifunza vitu vingi katika kipindi hiki. Ukawe mshauri mzuri, usiwe mshauri mbaya, Unamwambia acha nini? Nilikwambia wakati mwingine ndoa zinasumbua ni kwa sababu kuna watoto wanatafuta pale hatima. Kwa hiyo jifunze kumwomba Mungu na kumtegemea yeye ambaye ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema kwa majina yangu naitwa Mwalimu Stella Mwakingili, niko Morogoro. Kwa maswali unaweza ukanipigia simu au ukanitumia message au ukaniambia ni wapi ambapo umejifunza kwa namba 0752 37 61 73. Mungu wa mbinguni akubariki. Nataka nikuombee. Kuna watu wanatuma message ni wagonjwa. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Mungu wa mbinguni ukakutane na haja za watoto wako hawa ambao wanatazama kipindi hiki. Bwana, ninaomba uwaponye na kuwainua. Wapo wazazi walioumizwa katika malezi, wapo watoto walioumizwa katika malezi. Mungu, ninaomba uwaponye na kuwahifadhi katika jina la Yesu. Neema yako ikawafunike na uweza wako na nguvu zako zikawe pamoja nao. Bwana, usiwaache wanapokuita usiku na mchana, usiwapungukie. Ninaomba haya Baba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ninakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Sibuka TV, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
EAGT.